Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Edward Lowassa amefariki dunia leo Februari 10, 2024 wakati akipatiwa matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Taarifa ya kifo chake kimetangazwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Lowassa ni nani? Edward Ngoyai Lowassa alizaliwa tarehe 26 Agosti mwaka 1953. Alikuwa ni mwanasiasa nchini Tanzania ambaye alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa 10 wa Tanzania tarehe 30 Disemba mwaka 2005 na akajiuzulu tarehe 7 Februari mwaka 2008 kwa kashfa ya Richmond. Mwaka 2015 akagombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Lowassa alikuwa mbunge wa Monduli katika mkoa wa Arusha. Alisoma shahada ya kwanza tamthilia kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam, alafu shahada ya pili ya sayansi na maendeleo ya jamii katika chuo kikuu cha Hull nchini Uingereza. Lowassa alikuwa mwanasiasa mkongwe mwenye uzoefu mbalimbali katika siasa za nchini Tanzania, kwa kuwa aliwahi kushika vyeo mbalimbali katika serikali kama vile waziri mdogo wa mazingira na mapambano dhidi ya umasikini katika ofisi ya makamu wa rais mwaka 1988 hadi mwaka 2000 na mkurugenzi wa kituo cha kimataifa cha mikutano mwaka 1989 hadi mwaka 1990. Waziri mdogo wa haki na mambo ya bunge katika ofisi ya makamu wa rais mwaka 1990 hadi 1993. Mbunge Monduli tangu 1990 hadi Disemba 2005. Alipitishwa na bunge kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Mwaka 1995 Edward Lowassa aliamua kuingia katika mchakato wa kumpata mgombea urais kwa tiketi ya CCM. Wakati huo Lowassa aliombwa na Umoja wa Vijana kupitia kikao cha Baraza Kuu la Taifa achukue fomu akiwa miongoni mwa wana CCM wanne ambao vijana waliamini wataweza kulisaidia taifa kupiga hatua za haraka kuelekea maendeleo endelevu. Wengine waliokuwa wametajwa na Umoja wa Vijana ni Salim Ahmed Salim, Lawrence Gama na jaji mstaafu Mark Bomani. Katika hatua ya kuchagua majina matatu kati ya majina 11 yaliyoomba nafasi hiyo, Lowassa hakupendekezwa, lakini hakukasirika wala kususa, bali aliamini kuwa mwanamapinduzi mwenzie Jakaya Mrisho Kikwete ataweza kutekeleza dhamira aliyokuwa nayo ya kuwaletea Watanzania maendeleo. Hivyo alirudi kwenye makundi mbalimbali wakiwemo vijana wa CCM ambao walihoji kwa nini ameenguliwa. Na yeye kwa utii mkubwa kwa CCM aliwataka vijana na viongozi wengine waheshimu maamuzi ya chama na kumuunga mkono Kikwete. Yapo maneno ya baadhi ya wanasiasa kwamba kutoteuliwa kugombea kwa Lowassa kulitokana na kuonekana anamiliki fedha nyingi akiwa na muda mfupi kwenye utumishi wa umma. Lakini pia inasemekana kuwa wale waliohoji kukatwa kwa jina lake kwenye kikao cha halmashauri kuu ya taifa, majibu yalikuwa CCM iliamua kupeleka majina matatu kwenye mkutano mkuu ili wachague moja katika uwakilishi huo wa majina. Walipenda patikane mtu mzima mmoja mwenye umri wa kati mmoja na kijana mmoja. Wakati huo ni mzee David Msuya ambaye ni mtu mzima, Benjamin Mkapa ambaye umri wake ulikuwa wakati na kijana ambaye ni Jakaya Kikwete. Lakini maneno hayo ya baadhi ya wanasiasa hayakuishia hapo. Wakadai baada ya Rais Mkapa kuchaguliwa hakumteua Lowassa kwa kuwa aliagizwa na Mwalimu Nyerere asimteue mpaka achunguzwe kama kiasi cha fedha anachomiliki kinatokana na mapato halali, kama sio halali asimteue. Mwaka 1997 Rais Mkapa akamteua Lowassa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira. Mwaka 2014 Lowassa alisimamishwa na kamati kuu ya CCM baada ya kushtakiwa ya kwamba aliwahi kuanzisha kampeni ya kuwa mgombea wa urais kabla ya kipindi kilichokubaliwa na chama hiki. Mwezi Mei 2015 hatimaye aliweza kuanzisha kampeni yake rasmi, lakini kamati kuu ya CCM ilimuondoa katika orodha ya majina yaliyopelekwa kwenye uteuzi ndani ya chama. Lowassa akaondoka CCM na tarehe 28 Julai 2015 alijiunga rasmi na chama cha upinzani cha Chadema. Siku chache baadaye aliteuliwa kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chadema mnamo Oktoba 2015. Kadri ya tume ya uchaguzi alishindwa kwa kupata asilimia 39.97 za kura zote na mgombea wa CCM John Pombe Magufuli aliyepata asilimia 58.46. Lowassa aliendelea kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na mwaka 2016 alitangaza kwamba hawezi kurudi kamwe CCM.
Januari 2018 aliwahi kuwa na mazungumzo marefu na Rais Magufuli na tarehe 1 Machi 2019 alirudi kwenye chama chake cha awali CCM. Kufuatia msiba huu mkubwa, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza siku 5 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia leo Februari 10, 2024. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen.